Katika maisha unatakiwa lazima uheshimu entity au agency. Unapotoa takwimu zozote lazima zile takwimu ziseme zimetolewa na nani, taasisi gani. Mimi siwezi kuinuka from nowhere leo nikaanza kutoa takwimu, watu watanishangaa. Na entity, na agency, na experience ya kufanya hizo takwimu ninazozitoa, lazima niwe na taasisi inayotoa research. Of course TFF imetoa research zao, imetoa takwimu zao, lakini watu watahoji hiyo takwimu yako imefanya na research ya kampuni gani au taasisi gani? Waweke wazi taasisi au agency iliyofanya research, kwa sababu nakumbusha, unapoleta takwimu za research zimefanywa na agency fulani, watatoa matumizi, watatoa kilichoingia, watatoa watu walioingia bure, watatoa watu ambao wanapata bonus. Tukumbuke mfano mzuri, tuko kwenye mechi ya Wananchi Day, tumeona watu wengi wameingia bure pale. Mfano tu mzuri, watu wengi wameingia bure. Hatujui mechi zao za nyuma watu wengi walikuwa wanaingia vipi. Lakini pale wametoa takwimu, lakini hawajaziweka wazi specific taasisi gani iliyofanya research. Wangetuambia taasisi iliyofanya research hiyo, which is very good. Wao kutoa takwimu hawana tatizo. Research imefanywa na taasisi gani? Hiyo taasisi ina weledi wa kufanya research? Hilo la kwanza. Lakini la pili, my brother, katika mashabiki wanaongoza kupenda mpira ni mashabiki wa Simba Tanzania. Mashabiki wa Simba wako tayari kusafiri kwenda maili mbali kuifata timu. Wameshajizoesha kupenda mpira. Unaposema kupenda mpira, wanajihakikishia kwenda mpira wote kwenda kuangalia. Ndio maana hata Azam ikicheza na JKT Ruvu pale, mashabiki wa Simba utaona wengi wanajaza uwanja, kwa sababu mashabiki wa Simba wana utamaduni wa kuhudhuria mechi za ndani. Kama takwimu iliyotoka na ndugu yangu huko ameanza kuishadadia, maana ilijibidi ajipime kupitia takwimu. Maana kama takwimu zitakuwa zimeletwa, wameleta wamesema zimefanya na chombo hichi hapa ambacho kinaheshimika, kinatambulika, maana yake ni useless. Kwa automatic yeye ni useless, kwa sababu kama takwimu zitakuja zitasemwa na agency fulani fulani imefanya takwimu hizi na imeendesha takwimu hizi kwa uhuru, kwa uwazi, mpaka hapa majibu yaloleta si ndio haya. Kwa hiyo automatic yeye pale anajiqualify kwa yeye ni useless, haitajiki. Na pia itakuwa imeleta majibu kwa management ya wenzetu upande wa pili kwa hawajitambui, wanashindwa kuchagua, kuchuja chumvi au kuchuja chumvi na sukari au maji na maziwa au tui na maziwa, wameshindwa ku describe hiyo, kwa sababu watakuwa wameacha dhahabu wanachukua mawe. Kwa sababu kama mtu ambaye alikuwepo pale alihamasisha watu na wakaweza kufanya hivyo, kama research au agency ya research ikaja kutueleza, alafu wamemwacha wamemchukua mtu ambaye hata research haimtambui na hata sijui alisomea wapi, wakamweka pale mbele, watakuwa wamejifedhesha wenyewe. Na ndio maana nitakuwa naungana na wazee wao ambao hawamtaki, wanasema kuwa hapa mmetuwekea mamluki. Na niwaambie, mechi kesho ya Simba na Yanga inaenda kuandika historia nyingine, hasa kwa wananchi, kwa sababu wanakwenda kufungwa. Wanakwenda kufungwa, na pale niwaambie ndio migogoro inapoenda kuibuka, kwa sababu wengi watu wa kule hawampendi yule bwana. Obvious, nikwambieni tu, mimi napokea DM, napokea simu nyingi sana. DM, simu nyingi sana. Viongozi wa Yanga wakubwa na kujibu, huyu bwana hatumtaki, tumelazimishwa. Yaani mtu anasimama anaambia tunalazimishwa. Wanalazimishwa kumkubali yule mtu, lakini viongozi wachache wa mikoani na matawi wanakwambia tunachukizwa. Tunachukizwa kwa sababu tunaiachaje almasi tunaenda kuchukua mawe? Tunaachaje almasi tunaenda kuchukua mawe? Na mimi niwape pole, mimi majibu yangu huwa naambia sina la kuwafanyia, sina la kufanya. Ninachoomba tu ni nyinyi pambaneni na hali zenu. Na ndio maana juzi mmeona wameanza kuongea kwenye vyombo vya habari. Yule bwana alipoenda kuongea ni kwa sababu mimi nilimwambia pambaneni na hali zenu. Sisi huku mambo burudani, mambo bulbul, sina haja ya kupambana na nyinyi. Na
Mwijaku, kwa mfano ikitokea mkafungwa kesho inakuwaje?
hakiwezi kutokea hicho kitu. Mimi nakwambia leo hapa, hii ni saa 6, sijui hapa, sijui udongo hapa umekuwa na kitu gani. Hii hoteli sijui udongo wake umekuwa na kitu gani. Tunakwenda kumfunga kipindi cha kwanza mapema sana. Swala la kufungwa kwa Simba biidhnillah, insha Allah, kwa uwezo wake wa Mungu haitotokea. Nisikufiche, kwa kikosi tulichokuwa nacho, timu tuliokuwa nayo, hatuwezi kufungwa. Na niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu viwili: kuchagua au kuto kuchagua. Kuchagua sehemu yenye furaha ni maamuzi yako, na kuto kuchagua sehemu yenye furaha ni maamuzi yako, huwezi kuingiliwa. Lakini kwa kikosi cha Simba, kwa Simba ilivyojipanga, timu iliyokuwa nayo, uongozi tuliokuwa nayo, jamani, ni ishara tosha tunakwenda kwenye mafanikio. Nilivyoanza speech yangu hapa nilizungumzia Mama Samia Suluhu. Ogopa nchi au taasisi au agency inaongozwa na mwanamke. Ogopa katika maisha yako. Ndio maana sehemu yote unapoambiwa mwanamke anakuja kutolea ushahidi, wewe ogopa. Ukiambiwa taasisi, agency, taifa inaongozwa na mwanamke, ogopa, iheshimu, kwa sababu wanawake Mungu amewapa extra IQ value katika vichwa vyao.
Mungu amewapa ufahamu maridhawa, maradufu ufahamu wa mwanaume. Ndio maana mwanamke ni mwepesi wa kusamehe kuliko mwanaume. Utaja mtu kama mmemtaja Diamond,
FA, Zari na familia yake.
ngoja FA hata kwenye group letu yupo, alikuwa na majukumu ya kikazi. Tunajua ni mbunge, majukumu ya kikazi Muheza, na miongoni mwa watu ambao walikuja na wazo kwa tafeni Simba ilikuwa inakuja na wazo wakati wa Simba Day, ilikuwa inakuja Simba All Star. Ile wazo lilitolewa na Mwana FA, lakini baadaye kutokana na muda na misiba ilivyotokea likashindwa kutendeka, na yeye ni majukumu yalimshika akawepo Muheza. Lakini kuhusu Diamond kuimba nyimbo kila kitu alilipwa hela, kwa hiyo ile ni business. Kwa hiyo msiseme alikuja pale kwa ushabiki, alilipwa pesa, na mlisikia viongozi mbalimbali walisema ule wimbo ulilipwa hela, hakufanya bure. Kwa hiyo kama angekuwa na mapenzi ya dhati angefanya kazi iende, afu watu waangalie kama watamlipa au lipi. Kwa hiyo ukisema ukifananisha watu wanaofanya business na mashabiki, utakuwa unachanganya maji na mafuta. Obvious. Ni shabiki wa Simba, lakini kama shabiki kindakindaki huwezi kufanya kazi kwa kuomba mamilioni ya hela ulipo ndio ufanye kazi, na unapangwa huyu umtaje au usimtaje. Shabiki wa Simba unamwona Meja Kunta kaimba nyimbo akiwa kivyake, Tundaman katengeneza nyimbo kivyake. Yaani tunafanyia watu wanafanywa kutumiwa tu. Huyu kaimba fulani, ndio vile shabiki unamsema. Huwezi kusema shabiki unaingiza kwenye business. Yule alifanya biashara. Na kipindi kile nikwambie tu mimi ni of course siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba kama waliingizwa choo cha kike na mtu alikuwa ameshawishi, kwa sababu walimlipa mtu kuifanya wimbo, walifanya wimbo na uwanja ulikuwa hujajaa. Lakini safari hii wasanii wamejitoa kwa mapenzi yao, wametengeneza nyimbo zao na uwanja umejaa pale. Taifa imefurika, kila mtu alikuwa ameona kwa Mkapa pale, pamekuwa pamefurika. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, unawezekana ukawa umekuja na fact, lakini fact zako sio real. Umeshindwa kuzivalue. Hii fact, umemwona mtu uwanjani amekujaje? Mtu alikuwa anakuja uwanjani amelipwa, kwa sababu alilipwa kuja kufanya performance. Alilipwa kutengeneza wimbo. Mtafute Meja Kunta muulize wimbo aliotengeneza amelipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Mtafute Tundaman wimbo aliofanya kalipwa na nani? Hajalipwa senti 5. Wasanii wote msimu walioimba nyimbo wameimba nyimbo kwa mapenzi. Na sisi ndio tulikuwa tunatengeneza platform ya upenzi kwanza. Tulikuwa tumevunja, sisi tulikataa platform ya uharamia, yani kwanza wewe ni shabiki alafu uanze kuomba hela. Kwa hiyo pale unatengeneza, ulikuwa unaweka mipaka kwa wasanii wengine. Sisi tumevunja, tumefanikiwa kuvunja hicho. Na tumevunja hicho kwa kiasi kikubwa sana. Wasanii wote wale participate leo waliimba nyimbo kwa mapenzi yao wenyewe. Kwa hiyo nikutoe shaka tu kusema wasanii walikuwa wanahudhuria, wasanii walikuwa wanahudhuria ambao walikuwa wanalipwa. Bado boundary zilikuwepo. Usipepese mamacho.
Kumaanisha kwamba hata Zari naye alilipwa, Hamisa Mobetto naye alilipwa.
Of course. Hamisa Mobetto ni shabiki wa Simba siku zote anajulikana. Hata juzi ulimuona alikuja pale na mimi nilikuwa naye. Yule ni shabiki, ulimuona au hujamuona juzi kwa Simba Day? Kwa hiyo Mungu amewapa extra IQ ambayo inawawezesha kufanya vitu ambavyo tusivyovizoea sisi ndani ya macho yetu, wao wanaweza kufanya. Kwa hiyo ndio maana nakwambieni, kwa uongozi wa Barbara, Simba hii inakwenda kuwa ya moto. Kwa uongozi wa Barbara na uwekezaji uliofanywa na Mo, lakini na management pamoja na bodi ya timu tuliokuwa nayo, Simba inakwenda kufanya maamuzi magumu na maajabu kesho. Mimi nichukue nafasi hii kwanza niwaambie mashabiki wa Simba kokote walipo, kesho wavae jezi zao mpya. Kama hawana jezi zao mpya waende kwa Fred Vunjabei. Na endapo atakayesikia tangazo hili akienda kwa Fred Vunjabei aambie, bwana, mimi nimesikia wito wa DC Mwijaku, nimekuja kufuata jezi, naomba unipunguzie. Na ninaambia Fred hapa, yeyote atakayekuja kwa msemo huu lazima ampunguzie 2000 aitoe. Kama inauzwa 35,000 itauzwa 33,000. Kama utakwenda na klipu hii, utakwenda dukani kwenye maduka ya Fred Vunjabei, sema nimemsikia DC Mwijaku ameniambia kesho niende uwanjani nikiwa nimevalia uzi wa Simba mpya, naomba punguzo, na nimemwamuru Fred apunguze 2000 kwa watu watakaokwenda na klipu hii ninayozungumza hapa, wapewe jezi. Kwa sababu gani? Na wahakikishie ushindi. Wote twende tupendeze na nyekundu na nyeupe, hatuna wa kutuweza sisi. Na ngoja nimalize kwanza, mwandishi utakuja, ndio sehemu yangu, nisiwafiche. Simba tunakwenda mchezo wa kesho kucheza, lakini kumbukeni tunakwenda kucheza sisi tuna malengo yetu. Wenzetu wana malengo ya kucheza mechi ya Simba na Yanga tu. Sisi malengo yetu sio kucheza na Yanga. Sisi malengo yetu, tukumbuke mchezo wa kesho sisi tunauchukulia kama vile kucheza na Azam, kucheza na Mtibwa, kucheza na Ruvu Shooting, kucheza na Reli ya Morogoro, kucheza na Moro United. Yaani tunaivalue timu tunaenda kucheza nao ni kama timu zingine. Tutachukua serious, tutajipanga, tutahakikisha kuwa tunawapa furaha mashabiki. Tunaipata furaha jamani. Hilo ndo lengo kubwa. Ni wasije wakajua Simba itakuwa imejipanga kwa mchezo wa kesho, sijui kuliko michezo mingine. Simba michezo yote inajipanga vizuri kwa sababu tunaamini hii ndio sehemu yetu ya Ahly kwenda kuchukua kikombe chetu kuelekea ligi kuu. Na niwatoe hofu Kuhusu kikombe cha kesho cha Ngao ya Jamii tunakichukua, ligi kuu tunachukua, FA tunachukua, wao tutaendelea kuwaachia Mapinduzi. Mimi niwaambieni tu, msifikiri kutakuwa na dakika za nyongeza zile sijui penalti, hatutofika huko. Tunawafunga mapema tu.
Mapema tu, shughuli imeisha.
Yaani swala sijui kama mnajua sijui kuna dakika sijui 120 sijui kutakuja na penalti, hakuna kitu kama hicho. Sisi mapema tunamaliza kila kitu mapema, kila mtu anachoa cha kwake.